Bo, Kiliba jana ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka huu tunao. Ni Kiliba hapa tulikamata mwizi wa Rararondo, walifanya kazi yao, wakakamata mwizi ambaye alisumbua Kiliba muda mrefu. Na ni kiana wa hapa Kiliba, ni kiana wa Kavunge. Jina yake ni YOHANA. Tunamkamata leo, na hii leo kabisa anachomewa. Saa zingine mtaona foto zenye zinaruka ambazo ni yeye mwenyewe atakuwa alishachomewa. Kiliba hatuhitaji bamwizi, Kiliba tunahitaji développement ya Kiliba. Kila mtu akuwe na amani, kila mtu atembee na amani. Hatupendi bwizi, hatupendi wakunyanyasha wengine. Ndugu yangu, wende na bwizi yako, mtakutana na shetani huko yulu. YOHANA nandi?
50.
YOHANA 50. Ishwe nandi?
Mururu.
Mururu, kali hohi ali mugumana?
Akera akafwa.
Kera akafwa. Nyoko we nandi?
Jane.
Jane. Uli kabila kaki?
Mutumba.
Uli Mutumba? Sawa. Shokulu wawe nandi?
50.
50. Koiji byatuma twakugwata?
Ndiyo.
Biki byatuma twakugwata?
Wenge nazimba.
Biki oshuba muzimba?
Nazimba mu biro, kuloze mashini.
Biro biki washuba muzimba mohe?
Mbunda.
Biro ya masomo.
Biro ya masomo, masomo ga hai?
Ge Musenga.
Masomo ge Musenga. Kawe kazimba mu kanisa ke Faraja Kavunge lula lusiku?
Ndiyo.
Wewe kabomola kandi biro?
Twali babiri.
Mwaliri na nandi?
Na Diye.
Mwaliri na Diye. Na nandi gundi?
Twali babiri na Diye na mimi.
Biki byo mukatwala mu kanisa?
Twatwala ifranga ne mashini.
Mukatwala ifaranga ne mashini. Mukabitwala hai?
Kandi tana ibishe Kavunge, kaya.
Sawa. Nandi mubatuma?
Mbunda.
Antuma. Bwana Kavivira.
We Kavivira ye mubatuma? Ye nandi zina? Deta ye nandi zina? Hai hamwage?
Hamwage. Kavivira.
Ikavivira luhande luki? Ikavivira luhande luki?
Ali hofi ne Don Bosco.
Hofi ne Don Bosco. Ifo li barabara, ilugulu li barabara.
Ifo.
Ye nandi zina?
Avenue ya kwanza.
Ye nandi zina?
Izina.
Sema we.
Nandi zina?
Ngoti ngadeta.
Zina nandi?
Nandi kumundikira yibagira ko ngo nikira zana luko.
Dada.
Ule bwana liandika ku mulyango.
Ye nanji zina lyage?
Wa, nyoruka.
Ngoti ngalikenge.
Nyoruka.
Zina lyage nanji?
Nyoruka.
Ngotali wewe ngoti.
Koma.
Zina lyage nanji?
Nandi wakutuma ugende zimba?
Zina lyage nanji?
Uyo bwana mtutuma.
Ye nanji zina lyage? Izina lyage nanji?
Kengera nandi?
Bo, deta igambo lyawe lyo mwisho. Deta igambo lyawe lyo mwisho.
Mwisho. Mungu amburumie.
Akurumie unamugende zimba mu kanisa kage?
Mungu akurumie.
Mungu amburumie kwino mugira. Anga ba haiko mwisho. Mungu amburumie.
Ifaranga zo muzimba hai zilili?
Natumuzimba. Mutwalire bwana ne mwatumubisha.
Izina lye nanji? Izina lyage.
Hai mumubishira?
Mbunda.
Tumuzibishaga, tamutwalira izo ngisitwala kidogo. Tamutwalira 100, tamutwalira nga galinda. Nasiga agashatu.
Wafwagaga wehe?
Mbunda.
We waleta obukombozi mu Kiliba.
Wolo nangafwa. Isi mundu agabonera hano.
Ngisi mundu agabonera hano ko mu Kiliba ndayo blague kilili mohe.
Ndiyo.
Anza kwanza.
Tela ngize no munda.
Golola.
Angiza bandu.
Golola ina munda koku.
Ngoti nasa golola, ngoni zungu.
We kabisa ofwiri ko kuno. We walete liberté mu Kiliba.
Mbunda.
Sawa, hapa ni Kiliba leo.
Mbunda.
Deta na ukuli.
Utagadeta?
Langisa film.
Ala.
Ewe. Bahulege kihala kwa.
Nanga tutula banune bale. Hiyo tena ndamu kaburi. Mwalimu we. Kwa tuna mafuta. Tunapata vitamini.
Leo nyama ya mtu inakuwa na mafuta.
Mimi kwa majina naitwa Basimise Marang Lo, kiongozi wa shirika la kiraia ambalo linaitwa Société Civile Citoyenne. Ndilo tukio hilo ambalo tunaliona hapa, ni inasemekana ya kuwa ni mshukiwa kijana akiwa mwizi ambaye ameendesha hii wizi na kuwa siku zipatazo juma mbili. Mji wetu wa Kabulimbo inakuwa mwanga wa tukio za wizi kwa shirika mbalimbali, mkiwemo makanisa, mkiwemo masomo, zimeibiwa na muhanga huyu ambaye amekuwa marehemu, naye anakuwa mshukiwa katika jaribio hizo za wizi. Vifo kama na hivi hapa kwetu Kiliba, ingali vifo, ingali kifo ya kwanza hii ambayo sio kawaida kuona vitu kama hivi hapa kwetu Kabulimbo katika kata ya Kiliba. Kwa watu ambao wananitizama na watu ambao watanisikia, ni kutaka kujulisha vijana kama jaribio hii ni vijana ambao wanalengwa, na inakuwa kabisa somo ambayo vijana, zaidi vijana watajihadhari sana katika kujiingiza katika mambo kama haya ya wizi ambayo yanaleta kuyumbishwa usalama mdogo katika mji wetu.
Kwa majina naitwa Safari Bona maarufu Seki. Bon, kwa kweli siwezi jua gisi nianzie wapi kwa kuwa ni kitu kenye kimepitikana usiku, wana journalist. Kwa hiyo ni mshangao. Mshangao kuona wa vijana ambao wanakosa makazi ya kufanya, wangali nakuja kuharibu vitu sawa hivi ya communauté. Sawa gisi umetoka kuona déjà tayari pale kwenye ofisi ya EP Musenga, wale watu hawakujulikana, ndio maana nimesema sijui nitaanzia wapi. Mpaka kwa sasa hatujajua nombre exact ya wale watu ambao walikuwa, isipokuwa ule umoja ambao tumesikia, na wewe tayari umeshaona ile maiti pale, ambaye amekamatika, na kwa bahati mbaya wale watu ambao wamemkamata wakamuua. Kwa kweli hapa kwenye shule yetu hapa kwenye EP Musenga sio mara ya kwanza. Hiyo ni hali mbovu ambayo ilikuwa imeshawahi kuendelea, na hapa juzi juzi tumewahi kusikia hata hapa kwenye nani, kanisa letu la 8e CEPAC Musenga wamewahi tena kufanya kitendo sawa hiki. Sio mara mingi, nawaza inaweza kuwa tu mara ya kwanza wanakamata mwizi na kwa mchoma mara moja. Sio eti ni kila siku wanazoea kuchoma watu ambao sawa sawa mwenyewe wamechoma. Bon, mimi nawaambia tu kwamba ni mshangao na kuomba wenzetu wa vijana waachane na mambo kama na haya ya wizi, watafute makazi, watumike ili waangalie gisi maisha ya kesho yatakuwa. Kwani kusema kama wafikiria wakati kijana sawa ule tayari wamemkamata kama mwizi na ifikirie kumchoma sio kitendo kizuri. Ndio maana nimeshauria watu ambao wanatufuata hapa kwenye TV kusema que washauriane, tusensibiliser wenzetu wa vijana kusema que waachane na kitendo kibovu sawa na kile.
Mimi ni mama chef de cité Kiliba. Naitwa kwa jina Matumaini Kadudu Alimasi.
Nilipoamuka asubuhi na mapema, sababu mara na mara ninaamuka asubuhi, kisha maombi kidogo, ninajielekeza shambani. Natoka shambani na saa 2 naenda kazini. Sasa asubuhi na mapema nataka kutoka, napata habari ya kuwa wameunguza kijana moja hapo kwenye parkingi, barabara la kushuka Ondesi kutoka Bukavu hadi Uvira. Sasa ule kijana hatukumfahamu ni wa wapi. Tumepima kuuliza ni kijana wa wapi, hatukumfahamu. Kisha maulizo mbalimbali nimesikia ya kuwa huko kwenye kanisa CEPAC kule Kavunge, juzi population walikimbiza wa vijana wengine walikuwa wanaiba pale, wakiforce mulango wa biro. Walipowakimbiza hawakuwapata tena. Sasa hawakuishia hapo. Leo tena wameenda kufungua masomo ya nani, Musenga, eti waibe tena mule. Kufika pale, ule kijana alishikwa. Ilikuwa population mara hiyo ilikuwa hawajalala sababu ilikuwa ingali 21 heures, saa 3 za usiku. Njo walimshika wakamuunguza. Hatumfahamu, hawezi kumfahamu sababu ameungua, amelungula mwili yote, kuna baki miguu tu. Na nyuma pale nilipata hii CEPGL. Hii CEPGL tuliokota kwa kanisa ya CEPAC wakisha kuiba mule. Inaitwa majina ifuatayo, kama ni mtu ametoka Avenue Chabunda, njo mwenye tuliokota hii CEPGL pale kukanisa. Sasa tulijiuliza mtu wa Shabunda CEPGL yake kaonekana huku namna gani? Naona kama ni wa vijana wenye wako wanatoka kule kwenye Uvira, mjiji la Uvira, ndio wanakuja kuiba hapa Kiliba. Kwa mafupi njo hali nilipata hapa asubuhi. Kwa sasa naweza kuleta shauri kwa wavijana wasikuwe wanafanya uamuzi wenyewe. Kama wameshika mtu kama huu, ni vizuri kumleta kwenye serikali. Kisha serikali itafanya maamuzi. Si wao wanapashwa kujiamulia. Wavijana wetu wameshakuwa na tabia hapa na hapa, unasikia wameua mtu. Hapa nyuma waliua mama moja na masasi ya kuwa ni mlozi. Sasa si vizuri, wangekuwa wanatuletea nao, sisi wenyewe tunajua namna gani ya kufanya. Kwa mwezi huu ulipita, ilikuwa tariki 3 mwezi wa 5, wa vijana tena walileta mwanamke Kiliba Ondesi, eti ni mlozi. Baadaye waliniomba aye wamuende wamuue. Nikawaambia hapana, haiwezekani, hamwezi kuwa mnafanya maamuzi wenyewe. Na nyuma ya pale, wakati nilikataa wasimuue, iliomba mimi njo wapige mawe, hata wakaniumiza kwenye kichwa. Nikaenda hospitalini, wakaenda nishona mkichwa. Si vizuri wa vijana kuwa wanajiamulia. Ningewaambia ya kuwa wakifanya kweli hiyo kitendo mara tena wataadhibiwa. Ni mzuri kuleta kwenye serikali njo, serikali njo mwenye watu, serikali njo mwenye walozi, serikali njo mwenye wizi, serikali njo mwenye makanisa. Ninaweza kuleta ile shauri kwa wavijana. Si wazalendo, sababu mimi nilipata habari ya kuwa ni wajirani wa ile kanisa njo walikimbia wakapaza sauti. Kisha kupaza sauti, wengine waliamuka wakasaidiana nao. Si wazalendo, sababu wazalendo hawayapata ruhusa ya kutumika kamilifu.